Haya jamani, hapa ni Master PES. Naomba subscribe my YouTube channel ili tuende sambamba na kwenda kuelekeza jinsi ya kuseti hili game. Asante kwa ambao utakuwa tayari umesha subscribe. Pia wewe ambaye bado hujasubscribe unaweza ukasubscribe channel yangu ya YouTube hapo, bonyeza alama ya subscribe hapo chini. Tunaanza jamani, jinsi ya kuseti hii game. Cha kwanza, file hizo download. Kwanza utakuwa na application mbili, ZArchiver na PPSSPP. ZArchiver hii hapa, unaweza ukaisearch Play Store. PPSSPP hii hapa, mimi nayo ya gold, wewe utatafuta Play Store utakuta ya blue, utaitumia. Sasa nakwenda kuifungua hiyo ZArchiver. Kwanza faili ambazo nimekupa uzidownload utazikuta hapa kwenye ZArchiver. Utatafuta faili la download hili hapa. Faili ni hizo hapo, zipo nne. Nizokupa download. Hizi faili utazihamisha kama ambavyo utaelekeza hapa. Utarudi nyuma. Sasa hapa unavyoona hamna faili inayoitwa PSP. Hamna faili inayoitwa PSP hadi kwenye P hapa hamna faili inayoitwa PSP. Sasa utaenda kufungua PPSSPP yako ili upate ile faili inayoitwa PSP. Ndakata. Nitaenda kwenye PSP Gold. Nikishaifungua tu hivi nitatoka. Nitaenda tena ZArchiver. Faili la PSP itakuwa nimeshaitengeneza hilo hapo kama unavyoliona hili faili la PSP. Sasa humu ndo tutakapozihamisha hizo faili zetu ambazo tumezidownload. Nisikize kwa makini. Naanza kufungua faili ambazo tumezidownload. Zipo hapo kwenye faili la download hapa. Nitaanza na faili iliyoandikwa eFootball. Faili hii hapa iliyoandikwa eFootball. Nitaigusa mara moja, itaniletea hivi. Nitachagua ilipoandika extract here. Nitaisubiri ijae. Unaweza ukapiga tiki hapo. Nitaisubiri mpaka ije. Naomba bonyeza alama ya subscribe ili tuwe sambamba. Hii ni njia nzuri ya kuelekeza kuhusu hii game. Ikishaja itajitokeza faili mpya hii hapa juu kama umeiona. Hii faili nitaikandamiza. Nikishaikandamiza hii faili nitaikati kati hapa. Nitaminya hapa. Nitakuja naminya huku juu kwenye neno download huku. Nitaminya hapa. Naminya kwenye device storage hapa. Nitaminya hapa. Nitakuja nitashuka natafuta PSP hii hapa. Nitaingia hapa. Nikishaingia hapa nitaenda kuingia ilipoandika game hapa. Nitaingia hapa. Sasa nikifika hapa natumia hii button hii hapa kuachia hapa. Nitagusa hapo itaanza kujaa. Naweza nikapiga tiki hapo. Imeshajaa, nimeshahamisha game. Sasa nitarudi tena kwenye faili la download, nitarudi nyuma tena. Nitatafuta download hii hapa. Hii. Nikishaingia hapa nakuja nitafuta na hii text ya mwisho hii. Faili ya mwisho text. Nitaigusa mara moja. Kama kawaida nichague extract here. Itaanza kujaa. Nitapiga tiki kwenye kabox haka. Naomba wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe channel yangu. Natoa maelekezo ambayo kidogo kila mmoja akiangalia anaweza akaseti kwenye simu yake. Kwa naomba ni support kwa kusubscribe, bonyeza alama ya subscribe ili tuwe pamoja. Utasubiri hiyo extract, utaisubiria mpaka ifike 100. Naomba angalia video mpaka mwisho ili usipitwe. Angalia video mpaka mwisho ili tuwe sambamba. Usije ukakosea sehemu. Angalia video mpaka mwisho. Hapo inakuwa ipo tayari. Imetokea faili mpya hii hapa juu, nitaikandamiza. Nitachagua cut. Kama kawaida nitagusa huku juu. Nitagusa hapa device memory. Nitatafuta PSP hii hapa, nitaingia hapa. Nitaingia kwenye texture. Nitaingia hapa ilipo Walipoweka alama hii itaanza kushuka hapo. Nitapiga tiki. Naomba subscribe. Angalia video mpaka mwisho ili uielewe vizuri. Angalia video mpaka mwisho ili uelewe vizuri. MasterPes instructions. Najitahidi kuelekeza hivi ili hata ambaye hajui kabisa ajifunze. Itakuwa imeshaisha na hiyo texture. Narudi nyuma tena, nitafuta tena download hii hapo. Sasa hapa nimebakiza save data na best setting hii file. Nitafuta save data, nitaigusa mara moja. Nikishagusa moja nitachagua extract here. Itajaa faili mpya itatokea hapa juu, na yenyewe kama kawaida nitaikandamiza. Nitaikandamiza kama hivyo. Nitachagua ilipoandika cut. Nitagusa huku juu kwenye download. Nitaenda hapa device memory. Naenda kwenye device memory hapo, nitashuka kwenye PPS, kwenye PSP hapa. Nitaingia kwenye save data, nitagusa hapa. Itajaa hapo. Then nitarudi kumalizia faili moja la best setting. Hizi ni setting zangu mimi, nilizozitengeneza mimi. Ukiziweka hizi setting kwenye, ukiziseti kama ambavyo na set hapa, ukiweka kwenye PSP pale, game lako litakuwa linaenda fresh kabisa bila kusumbua sumbua. Sasa naonesha hapo jinsi nafanya hizo setting. Na yenyewe nitagusa mara moja, nitachagua extract here. Itatokea file ipo inaitwa system. Hii nitaikandamiza. Nikishakandamiza nitaichagua cut. Nikishachagua cut, nitaenda hapa juu download. Nikishachagua download nitaenda hapa device memory. Nikishachagua device memory nitashuka mpaka kwenye PSP. Hii hapa. Nikishaingia PSP hapa ndo naachia. Na mimi hapa nitapiga tiki, nitachagua replace. Sasa hapo kazi itakuwa imesha kuisha. Game letu tutakuwa tumesha seti vizuri, limekaa sawa. Kitakachobaki ni kwenda kufungua tu application ya PSP hii hapa kwa ajili ya kucheza game. Ukipata tatizo lolote ni cheki namba zangu 0716579044, ni cheki. Asante sana.